Mwili huu unatolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali hiyo muda mfupi tu baada ya uchunguzi. Hatimaye mwili wa marehemu Jane Chamungwana umezikwa katika kijiji cha Mamba Mkolowonyi, kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro. Mwili wake umezikwa na watu wachache kulingana na taratibu ambazo maafisa afya katika mpaka wa Holili waliagiza kulinda afya za watu wanaomzika, lakini pia watu ambao wamekuja kwa ajili ya maombolezo. Nimelazimika kumtafuta mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kuzungumzia hali hiyo. Nini ambacho kilitokea juu ya uchunguzi wa taarifa za kitabibu kuhusiana na chanzo cha kifo cha marehemu.
Kwa sababu mikusanyiko imekatazwa, tungeruhusu yale mazishi ya kawaida kuanzia kanisani mpaka kaburini, maana mkusanyiko ungekuwa mkubwa. Amezikwa lakini bila kufuata zile taratibu za kawaida za mazishi. Amezikwa na watu wachache, watu maalum, vijana wenye nguvu ambao walichaguliwa kwa ajili ya kubeba mwili, kuchimba kaburi, kuweka na kufukia. Na basi nyumbani mambo yakaendelea kimya kimya, watu wakifuatilia utaratibu.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro pia amezungumzia hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa na wadau mbalimbali, hasa wale wanaolinda mipaka.
Tutawasiliana na waziri juu ya kuwa na uwezekano na hata kuwa na kituo cha afya cha pamoja, pengine nadhani itafaa zaidi cha Kenya na Tanzania pale mpakani.
Pamoja na kwamba maziko ya marehemu Jane Chamungwana yamefanyika katika utamaduni wa tofauti mno, lakini ndugu, jamaa na marafiki wameridhia utaratibu huo ambao pengine unalenga kuwaepusha na maambukizo ya magonjwa yoyote yale ikiwemo corona. Enos Masanja, Azam News, Moshi.